Moto moto.
Katika moja ya mambo ambayo Wanailemela wanapaswa kujivunia basi ni maono na kujitoa kwa mbunge wao Dr. Angeline Mabula katika kuonyesha njia kama kiongozi na hatimaye kuleta matokeo chanya katika maendeleo. Mara hii kupitia ushawishi wake unawasogeza Sports Charity kupitia The Angeline Foundation ambao wanajenga viwanja vya kisasa kwa ajili ya mazoezi kwa wananchi ili kuunga jitihada za serikali kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Hapa ni moja ya matengenezo yanayoendelea katika viwanja vya shule ya msingi Sabasaba.
Ndio nasimamia mradi huu, pia ni mratibu wa Angeline Foundation. Mradi huu umelenga kujenga viwanja vinne katika eneo hili ambalo ni tutajenga basketball, tutakuwa na uwanja wa mpira wa miguu hapo mkubwa na mdogo, tutakuwa na uwanja wa netball hapa kwenye huu msingi wa kwanza, na tutakuwa na uwanja wa volleyball ule msingi wa mwisho kule. Kwa hiyo project hii imeanza mwanzoni wa mwezi wa 10 ambapo tulianza na msingi kama mnavyoona ule mfereji ili kuzuia maji kwa sababu ile eneo lina maji mengi sana. Kwa hiyo tumeanza na huo mfereji, baadaye ndo tukahamia hapa kwenye basketball, tunaendelea na ujenzi. Ila tuna changamoto ya uwanja wa football kwa sababu tunasubiri grader ili tuweze kufanya leveling. Na kwa mujibu wa wafadhili wetu ambao waliombwa na Mheshimiwa mbunge kufadhili mradi huu, walikuwa wanataka kujenga hapa kwa kiwango cha zege kama mnavyoona tulipofikia, lakini bado tunamaliza juu, tutaweka screed juu ili kuweka smooth nzuri. Lakini viwanja viwili walikuwa wanataka tujenge kwa kiwango cha kama changarawe, hatutaweka zege juu. Lakini baada ya kujadiliana nao sana wakasema wanaweza kutafuta hela zaidi ili tufanye kama hivi vingine. Ndio maana tumejenga msingi imara kama wa zege ili itakapotokea tunaweka concrete tusipate shida ya kujenga mara mbili. Sio tu kuboresha michezo kwenye Ilemela, lakini ni Ilemela na Nyamagana tutafanya kote. Ikiwa ni jitihada za kuunga mkono kampeni iliyotangazwa na serikali ya kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza. Sasa ili udhibiti maana yake inabidi watu wawe na maeneo mengi ya kufanyia michezo. Kwa hiyo tutajenga hapa, kuna Furahisha, kuna maeneo mengi tu ya Ilemela.
Wito unatolewa kwa wananchi kwani matengenezo haya yatagusa maeneo mengi katika manispaa hii, lakini pia ambayo yapo tayari kwa shughuli hizi.
Mwakilishi wa mkurugenzi yupo, naibu meya upo. Mara nyingi ukiona mtu anaingia kwenye eneo anataka kufanya labda maendelezo fulani, watu wao wanakuwa na negative attitude, wanafikiri kwamba sasa vijana wanakosa eneo. Wangeweza kuanzia pale Furahisha, kwa sababu Furahisha ni eneo la mikutano linafahamika, lakini wao pia walikuwa wamelenga mwanzoni kabisa, hata kabla kwenda Mirongo walitaka kutengeneza eneo lile pale. Sasa ninachotaka kusema tu ni kwamba watakapokuwa wamemaliza maeneo wakienda pale, tusaidiane tu kutoa elimu kwa watu. Matumizi bado yatabaki yale yale, kwa sababu hata ukiweka uwanja wa mpira wa miguu, kama kuna mkutano bado utafanyika. Hata ukiweka viwanja, na pale vitakuwepo viwanja vingi kama ambavyo tunaweka huku. Na kwa sababu ile ni mkubwa, basi pengine hata ile design yake inaweza ikawa tofauti na huku. Sasa isije katokea wameshakubali sasa wanataka kufanya na pale, yani wanaanza alafu watu wanaanza kuriot kwamba oh, viwanja vyetu vinajengwa na nini. Mimi nitaomba kabla ya kuanza pale elimu itoke ili watu watambue kwamba hatubadili matumizi ya eneo, tunaboresha uwanja uweze kutumika pia, sio tu kwa mikutano, lakini pia michezo, kwa sababu watoto huwa wanacheza pale. Na ule uwanja ni mkubwa sana, unaweza kuwa na design tofauti, hata inaweza ikapata hata na stage za kukaa wachache, sio wengi, lakini walau itasaidia. Kwa hiyo mimi naomba watakapokuwa wanaenda kwanza kule, tusaidiane tu kutoa elimu, na tutaomba sana, tutaelimisha kabla.
Hapa mradi huu umelenga kujenga viwanja vinne vitakavyochezwa mpira wa kikapu, mpira wa miguu, pete kwa maana ya netball na mpira wa wavu yani volleyball.
Kwa habari moto moto.